Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Moses Wilson, mshirika wa kanisa la Life Changers Chapel hapa Kibaha, mtaa wa Kilimahewa. Leo nacho kitu cha muhimu sana cha kukushirikisha. Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nacho asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji, kwamba tumekuwa na semina nzuri sana ya kwa upande ya wababa. Kwa hiyo ni semina ambayo kiukweli imekuwa na vitu vingi ambavyo kiukweli vimehamasisha akina baba katika maisha yao ya hapa na pale. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tutakuwa navyo leo, tutaenda kuzungumzia na kuangalia kipindi hiki, je, watu wameguswa vipi na kipindi hichi, na pia je, wataenda kueleza kila mmoja kwamba nimejifunza nini, nimeguswa na nini, je, anataka kwenda kuelezea nini ambacho kitakuwa kinajiri kipindi kijacho. Kwa yangu ni hayo machache ambayo nitaka kukujuza. Karibu tuendelee na mengi sana utayapata hapa hapa.
Amina.
Ndiyo, habari yako?
Salama.
Ndio, kwa majina sasa unaitwa nani ndugu? Kwa sababu hapa watu wanakuangalia, wanakutizama na tunapoenda kufuatilia vipindi hivi basi wakufahamu kidogo.
Kwa majina naitwa Yehoshafati Joshua.
Ndio.
Yeah.
Je, wewe na wewe pia unaabudu hapa na nini? Hebu ungeweza kujitambulisha ili kusudi tuweze kujua nini.
Yeah, ni kijana wa mahali hapa wa kanisa la Life Changers Chapel.
Ndio.
Tupo tunamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, kwa huduma ya muziki huwa tunafanya pia.
Lakini nje na hapo leo imekuwa ni siku ya tofauti. Kwanza tumeweza kuona kwamba kumekuwa na kipindi ambacho kinahusu semina ya wanaume ikitangulizwa na neno Men's Breakfast, kwamba ni kipindi ambacho kimejumuisha pia na chai, yani kifungua kinywa. Kwa hiyo kwanza vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza. Je, nikija kwako ndugu Yehoshafati, wewe kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwenye semina hii ya baba toka umeweza kuingia?
Kuna mambo makuu matatu tumejifunza, lakini nitazungumzia haya mambo mawili. Kuna misamiati miwili imetamkwa, faith pamoja na food, yani imani pamoja na chakula. Kwanza tumejifunza kuhusu dhana nzima ya mwanaume na majukumu. Majukumu katika imani pia, sio katika level zote, katika upande wa kimwili na katika upande wa kiroho, kwamba mwanaume anatakiwa awe ni mtu namna gani. Kwa hiyo tumepata msingi kwamba mwanaume anatakiwa awe ni mtu wa namna gani, kwa namna ya kubeba majukumu, kwa namna ya utendaji na kuonyesha njia ya kuelekea katika familia. Lakini pia ukiachana na huo msingi kwamba mwanaume anatakiwa awe mtu wa namna gani na majukumu anatakiwa kubeba, pia leo nimepata kuelewa zaidi, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia kuhusu ya habari ya mwanaume kubeba majukumu na mambo kama hayo, lakini leo pia nimeongeza kitu. Kuna mengine ambayo nilisahau, leo nimekumbushwa, lakini kuna mengine zaidi nilikuwa sijafahamu kwamba tunatakiwa tuishi vipi katika jamii yetu hii ya sasa. Wengine bado tunajiona kama bado ni vijana wadogo, lakini la hasha, tunatakiwa tuwe na maono ya mbali. Tunatakiwa tujione katika future yetu kwamba sisi bado ni wababa, tuone katika mlengo huo, mtazamo huo. Kwa hiyo yako mengi unajifunza, lakini kuu kabisa ni hilo kwamba mwanaume anatakiwa ni mtu wa kubeba majukumu. Mwanaume ndio msingi katika familia, kwa maana ya kama ni watoto, kama ni mke, hawa wote mahitaji, madhaifu, kila kitu chao kinakutegemea wewe, maana wewe ndio msingi wa familia. Lakini pia kijana utakiwi kujichukulia kama basi ni kijana au ni mtoto, tayari lazima uwe na future, uwe unatazama mbali, na unapoweza kutazama mbali kama baba wa familia, maanake kama mbeba majukumu, basi akili yako inatanuka na unatakiwa uendelee kuact namna hiyo. Ndio mambo makubwa ambayo nimejifunza siku ya leo.
Bwana, nje na hapo nimeona kwamba hii kitu hiki mara nyingi kwamba tumesema kwamba ni semina ya wababa, lakini ukiangalia kuna vijana ambao wako nje. Kuna kijana amekaa anasema, mimi mbona sina familia, sina watoto. Ni kijana kama wewe hivi au kama mimi hivi. Anasema hii semina labda inawahusu tu wababa wenye watoto. Kwa hiyo mtu akijiangalia hivi anaona mbona mimi ni kijana tu sina familia, so semina hii inaweza isinihusu sana mimi. Au je, unaweza kuwazungumziaje pia na kuwatia moyo vijana kama hao? Wengine kweli hawana familia, lakini je, semina hii inaweza ikawafaa kwa kiasi gani?
Kuna msemo mmoja unasema bahati huwakuta waliojiandaa na hiyo bahati. Basi hii inamaanisha nini? Kwamba ukiwa kama kijana, miaka hairudi nyuma, inasogea mbele. Kwa hiyo kuna wakati tutakuja kuwa na familia.
Sio tu kuwa na familia kwa maana ya mke na watoto, kuna wakati itabidi ubebe majukumu. Sasa lazima uwe umejiandaa kisaikolojia kwamba kuna wakati lazima utakuja ubebe majukumu, na huo wakati sio baadaye, yani hayo maandalizi yafanyike sasa. Pia kama ushawahi kusikia msemo kwamba silaha huwa zinaandaliwa wakati wa amani, sio wakati wa vita.
Wakati wa amani. Yeah.
Kwa hiyo wakati huu ambao tayari tumeshajitambua kwamba tumeshakuwa tayari, mtu ni teenager, una uwezo wa kuanza kujifunza hata kama bado, lakini tayari umeshakuwa ni kijana miaka 14, 15, 16 na kuendelea, tayari wewe ni kijana. Ukianza kujifunza ya mambo mapema, inakujengea tabia ya kufahamu kwamba unatakiwa uwe mtu wa namna gani ukiwa unayakaribia hayo majukumu, au ukishakuwa umeyakaribia majukumu, inakujengea tabia kwamba hata utakapofika huo wakati hautakuwa na muda wa kupoteza tena. Kwa hiyo kama kuna vijana wengine wako nje bado hawajafika au hawajatambua kuhusu swala hili, tunawakaribisha kwa sababu nafasi bado ipo. Kila mwezi, nafikiri ni kila mwezi tunafanya hii session ya Men's Breakfast. Sio chakula tu, kuna mambo mengi tunajifunza kuhusiana na wanaume au wababa, lakini inajumlisha watu wote ambao ni vijana ambao tayari wameshajitambua, vijana ambao tayari ni wamefika miaka hiyo ya kwamba sasa tayari sasa ni vijana wanaweza wakajitafuta. Kwa kuna mambo mengi hapa wanatakiwa na wenyewe wafahamu, sio wababa tu, kwa sababu ni tuko kwenye maandalizi. Lazima ujiandae ili wakati tunapofika basi usipotee. Maana kuna kupotea kama ufahamu pia.
Ufahamu. Bwana, ni mambo mazuri sana. Kitu ambacho nimekinoti cha msingi sana hapo bwana, silaha inaandaliwa wakati wa amani. Usitegemee kwamba wewe kijana umekaa nyumbani utakuja kuanza kutengeneza familia yako kipindi pale unapoanza kuwa na mke na mwenzi. Kwa hiyo wakati huu ni wakati mzuri sana kwa kijana. Kwa hiyo tunakuhimiza sana uje kutengenezea silaha zako wakati wa amani. Usije kesho na kesho kutwa unachukua unapata mchumba na mke unaanza kukimbia kimbia huku na huku, unaanza kugagaa. Wakati ni sasa, muda ni huu, wakati ni huu ulioamriwa sasa. Karibu sana kujifunza haya mambo. Na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuelezea ndugu Yehoshafat kwamba kitu cha muhimu sana silaha hutengenezwa wakati wa amani. Kwa hiyo usije kutegemea kwamba utakuja kutengeneza ubora wa familia yako wakati unaingia kwenye majukumu ya familia kabla hujatengeneza msingi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji msingi na mwanzo. Na wakati ni huu, tumia muda wako mzuri sasa kutengeneza na kujijenga wewe na kutengeneza future yako ya kesho, maisha yako ya baadaye. Bwana Yehoshafat, nakushukuru sana.
Sawa, nashukuru pia.
Ndio, na je, ungependa kuambia nini kwa kipindi kijacho tena? Watu wameweza kukusikiliza maoni yako na kunajua kuna wakati mwingine tutakuja tena. Je, ungeweza kuhamasishaje tena watu waweze kuhudhuria?
Hii ni fursa. Kwa hiyo kijana yote ambaye atapata wito kusikia kuhusu habari ya Men's Breakfast, basi asisite kufika kwa haraka, lakini pia asije peke yake, asiwe mchoyo. Hii ni fursa, kila mtu anatakiwa aipate. Kwa hiyo akija na vijana wawili watatu na kuendelea, itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu sote tunaelekea katika njia hiyo. Kwa hiyo wote tunahitaji ufahamu ili tuweze kufikia kesho yetu.
Asante sana, nashukuru sana Yehoshafat kwa mawazo mazuri sana. Ndugu mtazamaji, sio ya kukosa, nikukumbushe pia ni tarehe 25 mwezi wa 5 tukutane hapa Men's Breakfast. Tutakuwa na semina nzuri kabisa ya wanaume, imesheheni vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo tutakuwa navyo pia ni kifungua kinywa, sio ya kusahau hiyo, mshirikishe na ndugu yako na rafiki yako, mje tushirikishane mambo mengi. Kumbuka tunatengeneza familia ya baadaye. Moja kati ya vitu muhimu sana vya kuzingatia kama kijana, kesho yako unaitengenezaje? Msingi ndio huu hapa. Karibu Life Changers Chapel, basi tuweze kujifunza mambo mengi kabisa tukishirikiana na walimu mashuhuri kabisa. Tutakuwa na mchungaji kabisa mzoefu wa vijana mahali hapa. Karibu sana, sio ya kukosa hiyo. Mungu akubariki sana.